Leo nimeanza na vijana. Lazima wakati mwingine ukubali kwamba huyu niliyempenda kwa kuwa ameniacha, tulikutana barabarani, tulikutana kanisani, tulikutana mahali fulani, huko tulikokutania hawajaisha. Nitakutana na wengine, nitawapenda wengine, huyu mwache aende. Kubaliana na matokeo, sio unafika mahali unakonda, unawaza mpaka unapata vidonda vya tumbo. Eti unamwaza John, unamwaza Sadiki, unamwaza Musa. Limusa lenyewe limeshapata mwingine linakula good life. Sio kila mtu anakuwazia mema. Wako watu unacheka nao, wako watu wanajidai ni marafiki, wako watu wanajidai wako karibu yako, lakini ndio maadui wakubwa. Bahati mbaya huwajui. Unacheka nao, unawazima mitaji, unawashirikisha siri zako, unashangaa unamshirikisha siri leo, unakutana nazo mitaani, zimetoka wapi? Sio kila rafiki ni rafiki. Wengine ni marafiki kwa sababu kuna vitu wanapata kutoka kwako, ndio maana wanajikomba komba, wanajipendekeza pendekeza, kuna vitu wanakuchuna. Kana kuibia.
Oh my God.
Lakini unaanzaje kuleta mashitaka kwamba mke wangu mwizi? Unaanzia wapi? Unaweza kusema mke wako mwizi? Lakini kuna mama pickpocket. Mnaelewa nikisema pickpocket? Wana vidole virefu.
Kunradhi.
Na akijua mahali ulikokwenda utakuwa umerudi na fedha, anakufuatilia.
Kosa nyingine unasema katoto kamalaya, lakini sio kosa lake, malezi. Yaani kamekulia kwenye mazingira ya umalaya umalaya na kenyewe kakafikiri hii ndio staili ya maisha. Wengine wamelelewa kwenye familia ile single parent. Ya labda mama ndo alimlea mtoto wake, na mama mwenyewe alikuwa mwingi wa habari, anabadilisha wanaume warefu, wanaingia leo, kesho anakuja mfupi, kesho kutwa anakuja toro, kesho kuja anakuja Mnyakyusa, kesho Mmasai na singe yake anaingia humo, kesho kutwa Mnyiramba. Yani katoto kanashuhudia mama anavyobadilisha wanaume. Hivi unategemea kwa katoto kama ni kabinti, unakatarajia kawe katoto ka aina gani?
Si ndio maana niliwaambia siku ile kwamba wale ambao mnakumbuka kama virus ya ijara mafaili, nilisema kuoa mwanamke mzuri ni kujiletea pia mateso. Oa kamama kamekaakaa lakini kanachapa kazi. Kana sura fulani hivi haina ushawishi sana, lakini ni kacha Mungu, kanachapa kazi, kanatosha kuliko kubeba karembo kanakupa pressure kila wakati. Message zikiingia, nani nani nani, sijui nini nani, akichelewa uko wapi? Mbona nakupigia? Niko kwenye gari, mbona sisikii mungurumo? Asa unataka mungurumo wa gari amekaa kwenye exhaust. Kaa tu kwenye vijiwe, Yanga Simba, Yanga Simba, timu yangu ya. Unawahi asubuhi kwenye kijiwe, umeona moto wetu. Wenzako wanacheza wanalipwa, wenzako wanacheza wanatengeneza hela, wenzako ni viongozi wanapiga mshiko, wewe unakaa kwenye vijiwe vya kahawa, Yanga Simba, Yanga Simba mpaka saa 6, Yanga Simba usiku. Alafu nasema vyuma vimekaza, vitakaza mpaka kuitika abe.
Tanzania tuna kila kitu ndugu zangu. Hata uranium inaweza ikatumika kuwa chanzo cha umeme. Tuna makaa ya mawe, tuna gesi, tuna maji, lakini kila siku tunalalamika hakuna umeme. Wasomi nao tumewasomesha, sijui wanakwenda kujifunza nini huko.
Yaani umekulia kwenye familia ambayo walikuwa wanatukana na matusi, matusi nimesema juzi. Yaani matusi ndio.
Hasa mwanaume ukiwa una pesa unadharaulika sana. Mimi nishai kuambiwa vitu na mademu mpaka sasa hivi kipo hapa. Nishai kuambiwa huna hili wala lile. Yaani sio hili tu, hadi lile sina. Unajua nilisimama nikajiangalia nikasema okay, tuseme labda lile kubwa hata nikilikosa haina shida, ila hata hili nakosa kweli.
Yaani unakuta mama anafuatilia ndoa ya watoto wake mpaka yule mkwe jiuliza, hivi nimeolewa na wanaume wangapi hapa kwenye hii familia? Wamama ambao tayari watoto wenu wameolewa, watoto wenu wameoa, ukienda kusalimia watoto funga zipu.
Ukiona mwanaume mke wako yani akiwa na mahitaji mpaka kuombe hela, yani huwezi kumpa hela hivi hivi mpaka amekuomba, ujue ameolewa na mtu ambaye ni saa 10 kasoro, sio saa 10 kamili.
Na wewe DC njoo hapa. Nenda kule, lazima tumalizane tu hapa hapa mengine. Aya DC, nieleze, walikuja huyu mama na mifugo yake.
Mheshimiwa Rais, huyu mama namfahamu. Alikuja ofisini kwangu.
Tatizo mimi ninaloliona, mtu anaharibu hapa halafu mnamuhamisha. Anatakiwa mtu akiharibu hapa anaharibikia na yeye hapa hapa, kama ni kufukuzwa kazi anafukuzwa hapa hapa. Kwa nini wahalifu tuwe tunawahamisha? Na saa nyingine wanatuchezea, wanakuja wanasema watapanua na hawapanui. Hawapanui barabara.
Redio za Mbeya unaweza ukawa unasikiza kipindi cha mahubiri alafu mdhamini wa kipindi mganga. Mchungaji anasema watu tunakwenda kupata wadhamini wetu. Hapo hapo unasikia Dr. Ntuzu kutoka milima ya Ufipa Sumbawanga. Dr. Ntuzu anauza majini kwa jumla na reja reja.
Mwanamke akae vipi anapokwenda chooni? Uislamu umezungumza. Mwanamume akae vipi? Kila mmoja ana mikao yake. Lakini leo mikao tunaijua kitandani tu basi, kwa matamanio yetu. Kitandani watu kwa mikao kama makonda.
Mheshimiwa Spika, liko jambo ambalo liko kwenye jamii yetu ambalo limejitokeza sana. Wako baadhi ya wanaume akina baba wanadhulumu haki za watoto kwa kunyonya maziwa ya mama ambayo.
Nilisema siku moja, nikasema wakati mwingine hata ukikuta watu wameweka chakula tayari, saa nyingine uwage na akili. Yaani usiziache akili nyumbani. Yaani unapoingia ndani unafuta vumbi, uvute vumbi peke yake, akili ingia nazo, usifute na akili. Ingia nazo. Umewakuta wana magrasi 5 ya maziwa, wameweka ugali huko pale, na wao wako watano, wanakuambia nawa, unanawa, uchukue grasi ya nani? Mwakutana na mama ambaye yani hajui kama kuna kuishiwa, hajui kama kuna kupata. Anakuwa kama mtoto. Kwa hiyo wakati mwingine muelewe kwamba kuna wakati mume wako anaishiwa chaka chaka. Unamwamini mwanamke ambaye ana akili kama za boda boda? Akikushusha wewe anapakia mwingine, anashusha huyo. Usingizi ni moja ya starehe duniani.
Duniani hatuna starehe nyingi, ziko tatu tu. Hey, starehe ya kwanza ni kula. Kwa sababu hii haijalishi una nyumba huna nyumba, unakaa kwenye mti, unakaa wapi. Kula ni lazima. Starehe ya pili kulala. Umelala juu ya jiwe, umelala juu ya wapi, lakini lazima utalala. Starehe ya tatu ni kuvaa. Basi hivyo vingine nyongeza tu. Lazima gharama ziwepo. Huwezi kusema tu mke wangu wakati hujawahi kumnunulia hata yebo yebo, hujawahi hata kumpeleka saruni, hujawahi hata kunani, unabaki tu wangu. Wivu. Kwa hiyo kuna watu wana wivu, hataki kusikia mwenzake anaoa, hataki kusikia mwenzake amechumbiwa, hataki kusikia mwenzake amenunua gari, hataki kusikia mwenzake amefanya hiki, hataki. Yaani kuna watu wana wivu wa kijinga mpaka wa nguo. Yaani unavaa nguo unapendeza, utasikia hey, nguo nzuri lakini mwili. Ndio maana nawashangaga wanawake, utasikia anamwambia mume wake, wanaume wenzako hawako hivyo, uliwahi kuishi nao? Uliwahi kukaa nao lini? Mimi nilikuwa wa kwanza kuishi na wewe. Unasema wanaume wenzio hawako hivyo. Ulikaa nao mwaka gani? Ili tujue kijana umeokoka, wawepo na mabinti wenye mitego, wawepo na mabinti ambao wanavaa nguo za mitego mitego, mikao ya mitego mitego, tembea ya mitego mitego, alafu pite katikati yao.
Tanzania tunachelewa kwenda kwenye maendeleo kwa sababu ya degree.
Ni sawa na wale vijana ambao kuoa hataki ila kunyemelea ugali wa wenzake waliooa. Mi kuoa, kunajua kuoa kunahitaji jipange, kuoa. Ila kwenye tunyumba tu watu hodi hapa. Na haleluya. Haleluya. Unafuata ugali kwenye nyumba za watu, wewe kuoa umekataa. Umesema kuoa ni mzigo. Alafu unanyemelea ugali wa wenzako tuliopambana na hiyo mizigo. Ukiishi na wanaume kutoka Januari mpaka Disemba, jiweke sherehe. Celebrate kwamba Mungu umenipa neema, nimekaa na kiumbe hiki mwaka mzima. Tafuta jogoo, mrosti, kula peke yako. Ukitaka kujua rafiki wa kweli, pata tatizo. Ndipo utakapowajua walio nyuma yako. Lakini wengine hawa ni marafiki, ni wachumia tumbo. Ni